SpringPlay, lipwa zaidi kwa maudhui yako yakiwa salama mtandaoni. SpringPlay ni mfumo mtandaoni kwa ajili ya wenye maudhui kidigitali. Inaweka, inasambaza na inauza kwa njia ya audio, yaani audio na video, vitabu na vipindi mbalimbali mtandaoni, yaani Jiunge nasi ili kulinda maudhui yako mtandaoni.
Muziki, sinema kwa njia ya audio na soft copy, podcast.
Tangaza, sambaza na uza maudhui yako mtandaoni. Lipwa kadri ya maudhui yako yanavyouzwa mtandaoni. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0622 700.
600
Email contact-us@mahalisokoni.co.tz. SpringPlay tunapatikana Play Store na App Store, au tembelea tovuti yetu www.mahalisokoni.co.tz, au tembelea ofisi zetu zilizopo njia panda ya Kawe Lugalo, Dar es Salaam, mkabala na Dawasa. SpringPlay, washa hisia zako.
Si kwa gari wala basikeli,
Walipanda punda,
si kwa ndege wala kwa treni.
walitembea kwa miguu.
Kama unatumia Android ukienda Play Store, au kama unatumia product za Apple unaenda Apple Store. Unaenda kufanya nini sasa? Unachokifanya ni kitu kimoja tu, unapakua app moja inaitwa SpringPlay. SpringPlay bwana ni mkombozi ambaye amekuja kwa Bongo ili kuweza kuhakikisha kwamba kazi zao za kibunifu zinapata jukwaa ambalo wanaweza wakaziuza, sawa, alafu wakapata hela. Mimi kiukweli, mimi mwenyewe nisha rekodi video sana zile za kutia watu moyo. Sasa una rekodi, unaenda location, mnamlipa mtu hela, alafu returns hamna. Lakini kwa sasa tunashukuru Play Store kwa sababu zile kazi zinakaa pale na wewe ukichukua basi unanunua, inakuwa sio mbaya, inakuwa nzuri. Kwa hiyo kazi gani? Filamu, tamthilia, sio ndio nimechanganya filamu tamthilia, utajua mwenyewe kwa unajua umeshanielewa, si ndio? Lakini pia kuna nyimbo za kuimba, kuna mashairi, kuna vitabu, vipindi vya redio, vipindi vya TV na kazi zingine nyingi zenye maudhui ya kimtandao. Hapa ndipo mahali pake. Sasa speaking of filamu, leo na mtaalamu hapa anaitwa Fredua, hapana, anaitwa Fred Habona Michael Dongwe. Nimeng'ang'ania hiyo Dongwe. Huyu bwana yeye ni muongoza filamu. Kwa hiyo ni kati ya watu ambao pia filamu zake zinapatikana Play Store. Sasa kwa hiyo kama na wewe pia unafanya hivi vitu hivi unatamani sasa usipate shida mapema mapema, nataka nikwambie nambari ya simu ni 0622 600 700, 0622 600 700. Fred, uliwajuaje SpringPlay?
SpringPlay nilipata tangazo, walikuwa wanasema wanahitaji content, watengenezaji maudhui upande wa filamu na series. Kwa hiyo nikawa nimefika hapa, nikawa nimeongea nao. Baada ya hapo nikawa nimesubmit kazi yangu.
Okay.
Yes.
Mikataba yao fresh.
Mikataba yao mizuri tu. Yeah.
Okay. Na uka sign nao kila kitu kiko fresh.
Ndio.
Au sawa. Kwani wewe Freddy, nini hasa kinakufanya uwe msimamizi wa filamu, ucheze mwenye filamu? What is in your heart?
Nafikiri ni ujuzi nilionao kuhusu filamu, kwa sababu filamu Nimesoma short courses.
Uliusomea? Sawa.
Yes. Kuhusu filamu, kuandaa miswada ya filamu pamoja na utengenezaji.
Okay, hivi kwa mfano mimi ningecheza filamu mwanangu, ungenipa nafasi gani ya kucheza? Tungeuza?
Una nafasi nyingi.
Nicheze kama tatu.
Unaweza ukacheza kama dokta, kama pasta, kama mwalimu.
Naonekana kama dokta hivi.
Yes.
Dokta hiyo kutibu watu.
Ya kutibu watu.
Naweza nikacheza kama mwalimu,
Kama mwalimu, kama dokta, kama pasta.
Dokta, kama pasta.
Yes.
Alafu kama nani? Au tatu.
Kama baba wa familia.
Baba wa familia anayejielewa.
Yeah.
Au baba yule mjanja mjanja.
Baba naye anayejielewa.
Okay.
Yes.
Sasa kwa nini hujafikiriaga kutengeneza na mimi afu tuuze mwanangu? Mbona kama unanibania?
Of course sio kama tunatengeneza tu, tunafuata script inavyosema.
Okay.
Kama script inamhitaji character fulani, lazima umtafute ili filamu iweze kusweet pale.
Basi tukitoka hapo tengeneza.
Yeah.
Hapo nitafute nafasi kama mwanangu niuze.
Hakuna shida, tuko pamoja kabisa.
Kwa hiyo sasa unasema hiki ni kitu ambacho kiko ndani.
Kiko ndani.
Na ukaanza kukifanya.
Yeah.
Ukiangalia ulikuwa unafikiri utapata faida, labda ulikuwa unafanya tu kwa ajili ya moyo?
Of course kwa sababu tunatumia gharama katika utengenezaji wa hizi filamu na series. Kwa hiyo target yetu hasa ni kufaidika na kila jambo tunalolifanya.
Okay.
Ndio.
Mimi kinachonishangaza ni wewe unaandaa na unacheza.
Mbona kama unabania watu hivi?
Hivyo ni vipaji. Sibanii, ila nimekuja katika filamu nilizozitengeneza ni character ambayo ilikuwa inamhitaji yule mtu, mimi nilikuwa na fit pale.
Sawa.
Kwa sababu nilimuuliza director kwamba naweza nikafit, akaona kabisa naweza nikafit, ndio nikaingia.
Okay. Basi mimi nakutuma umpe director, mimi na fit asiniletee habari zako.
Sawa sawa, hamna shida.
Tunapiga story ili uweze kujua habari za Play Store. Huyu ni Fred Habona Michael Dongwe, yeye ni mtayarishaji wa filamu lakini pia ni mchezaji wa filamu. Ni kati ya watu walionufaika na lile jukwaa la kuuza maudhui ya kimtandao. Na so far Fred ametengeneza filamu moja inaitwa Captain Habona, inaitwa A Lifetime, Sauti ya Haki, Vita ya Nafsi pamoja na Dosari. Katika hizi kuna filamu moja ambayo imewekwa pale. Kwa hiyo hivi filamu ikiwekwa pale inaonekana yote.
Yes, inaonekana kwa episode. Episode 1, 2, 3, 4, 5 na kuendelea.
Okay. Na ulihisi ile jukwaa linaweza kukusaidia zaidi?
Ndio. Yes, hii inasaidia kwa sababu hasa ukitengeneza filamu kuna platform tofauti za kupeleka filamu na series. Kuna TVs, kuna YouTube, kuna kama hizi Play Store ziko application mbalimbali ambazo tunauzia filamu. Kwa application kama hii ni nzuri kwa sababu inatusaidia sisi kazi zetu kuonekana kote duniani.
Okay.
Lakini vile vile kujipatia kipato vizuri bila tatizo lolote.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu ukiweka YouTube mpaka viewers nini upushi sana, sasa inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Viewers waende upush. Lakini katika Captain Habona, A Lifetime, Sauti ya Haki, Vita ya Nafsi, Dosari, umecheza wapi?
Hii nimecheza Captain Habona.
Okay.
Kwa sababu ndio filamu ambayo ilikuwa ilikuwa inamhitaji captain wa meli.
Ndio ile na meli meli hivi. Okay.
Kwa sababu Play Store ipo.
Na hii ndio ambayo kwenye Play Store ipo. Okay. Na ulikuwa Sterling mwenyewe.
Kwa sababu mimi fani yangu ni nahodha wa meli.
Okay.
Nilianzia fisheries, baadaye nikaingia marine.
Kwa hiyo haikuwa shida.
Kwa hiyo haikuwa shida.
Sasa mwanangu kwenda kupata ile meli uliongoze, uliendeshe, afu unachukua video.
Ni kazi kubwa, lakini kwa sababu sisi tuko kwenye taasisi hiyo, maanake ni angalau unakuwa na unafuu fulani kupata hizo meli.
Okay.
Kwa sababu ukishaonyesha tu kitambulisho chako ni unaonekana kabisa kwamba ni mtu wa marine.
Hivi mimi katika vitu ambavyo vinanishindaga, kama una sini ya kulia.
Ndio.
Yaani kuleta hisia mpaka uanze kulia mwanangu. Bora ya kucheka, kucheka unaweza ukacheka, labda kushandarize unaweza ukafanya, lakini kulia.
Ina depend na uzito wa scene. Kwa sababu kama scene inahusu wewe ulie, inahitaji machungu, uonyeshe machungu ya scene ile. Kwa hiyo lazima uonyeshe uhalisia kwa watazamaji kwamba scene ile ni kweli ilikuwa inahitaji wewe ulie kwa majonzi fulani na mchozi.
Na mchozi kutoka. Lakini wakati unaanza kuwaza mtu gani alikuacha, alikudhulumu.
Wakati huo unaweza ukawaza pia kama labda baba alikuacha huko nyuma. Kwa hiyo unaumia vile vile.
Na ukiumia mchozi unatoka.
Unaona, Unaona, ningekuwa na mzee wangu hapa tunaongea mengi, lakini
Angesaidia. Oh. Poor us, poor me, poor you. Basi sawa, sisi tunakushukuru sana kwa maana kwamba bwana, sikiliza, nenda kwenye SpringPlay, sawa? SpringPlay unafikaje? Wewe pakua tu App Store au pakua kwenye Play Store, pakua hiyo app ya SpringPlay, halafu utakutana na filamu ya ukweli inaitwa Captain Habona ambaye jamaa ndio amecheza hapo. Unaweza ukaangalia ukaona kiwango, ubora, uweledi, ubunifu na ustadi wa kazi ambayo ilikuwa imefanyika, alafu mambo mengine yatakuwa mazuri sana. Unaweza kuwa na wito wote kwa wachezaji filamu au watengenezaji filamu na kuambia jambo?
Yeah, mimi ningependa kuambia hasa ma producer kutengeneza kazi nzuri zenye zinazoonyesha uweledi ambao ni mzuri na tabia njema kwa jamii. Lakini vile vile kuandaa story nzuri, kuandaa script nzuri, kuandaa sound nzuri, pictures, characters pia wawe wazuri katika upande wa filamu. Lakini vile vile hasa kuelimisha jamii katika yale ambayo sio mema, yani yale ambayo hayaruhusiwi katika jamii, basi wasiyaweke katika hizo story ambazo, kwa sababu kuna watoto ambao wanatazama hizo filamu zetu wanahitaji kujifunza zaidi ya mambo mema, zaidi ya yale ambayo ni mabaya.
Jamii,
Kwa hivyo
Anaitwa Fred Habona Michael Dongwe, yeye ni mtayarishaji wa filamu lakini pia ni mchezaji wa filamu. Filamu ambayo iko SpringPlay, unaweza ukaitizama, ukaiona, ukaenjoy, ukafurahi, inaitwa Captain Habona.
Nakuwekea hapo jipa maujiko Captain Habona.
Yeah.
Mwenyewe Captain Habona. Sasa cha kufanya kikubwa kizuri, huenda na wewe unatengeneza filamu, una mandate ya kuuza kazi yako kwenye jukwaa linaloitwa SpringPlay ambalo wenyewe ni maudhui ya kimtandao, na kazi inadumu, inaonekana na inakupatia kitu. Kwa kikubwa cha kukifanya, Spring inaandikwa S P R I N G, Play inaandikwa P L A Y. Hii ni app, huwezi kufika huko ndani mpaka lazima uipakue. Sasa unaipakuaje? Unaenda tu kwenye App Store kama unatumia vifaa vya Apple, au kama unatumia Android basi wewe nenda kwenye Play Store, hapo utapakua hiyo, itakuwa vizuri. Utaingia humo ndani, utaweza kujua kila kitu ambacho kinaendelea. Lakini nambari ya simu 0622 607 inaweza kuwa nambari ambayo ya kusaidia. Umekwama popote unakwenda na kila kitakuwa vizuri zaidi. Alafu tumalizie hapo tu. Na karatasi nimelichora ila mwanangu.
Tayari. Vita Nafsi ni story ambayo inamuhusu jamaa mmoja ambaye alimuoa mdada ambaye alimsaidia kwa kipindi cha nyuma, baadaye akageuka kuwa kichaa. Kwa hiyo inahusu upendo, jinsi gani upendo hauangalii mabaya. Upendo kwa ujumla. Kwa hiyo jamaa, kumbe yule dada alilogwa na mwanamke mwenzie ambaye alikuwa anamchukua mume wake.
Oh.
Lakini jamaa siku zote hizo hakujua kwamba mke wake anatoka nje ya ndoa. Na baadaye hata alipogundua hakuonyesha kureact kumfukuza, kwa sababu aliangalia vitu gani ambavyo vilisababisha mpaka akaingia kwenye hiyo tatizo.
Akagundua mwamba ndio mwenyewe amekosa.
Ndio, ndio.
Basi mimi nikushukuru Fred.
Ndio.
Faida kwa wewe utakayeuza maudhui ya kimtandao ni kuongeza uonekanaji wa bidhaa yako mtandaoni zaidi, lakini pia utasafirisha bidhaa zilizonunuliwa popote duniani. Malipo ya mtandao kupitia mabenki pamoja na simu yatakuwa vizuri sana. Ngoja nikwambie jambo moja, SpringPlay, washa hisia zako. Asante, tukutane tena wakati mwingine ili tuweze kupiga story zaidi.
SpringPlay, lipwa zaidi kwa maudhui yako yakiwa salama mtandaoni. SpringPlay ni mfumo mtandaoni kwa ajili ya wenye maudhui kidigitali. Inaweka, inasambaza na inauza kwa njia ya audio, yaani audio na video,
muziki sinema, kwa njia ya audio na soft copy,
vitabu na vipindi mbalimbali mtandaoni, yaani Jiunge nasi
podcast.
ili kulinda maudhui yako mtandaoni. Tangaza, sambaza na uza maudhui yako mtandaoni. Lipwa kadri ya maudhui yako yanavyouzwa mtandaoni. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0622 700.
600
Email @mahalisokoni.co.tz.
contact-us
SpringPlay tunapatikana Play Store na App Store, au tembelea tovuti yetu www.mahalisokoni.co.tz, au tembelea ofisi zetu zilizopo njia panda ya Kawe Lugalo, Dar es Salaam, mkabala na Dawasa.
SpringPlay, washa hisia zako.
Kwa gari wala basikeli,
walipanda punda,
si kwa ndege wala kwa treni.